Unazipitia right now, but the answers is not to turn back au kuwapigia watu simu kwamba problem you are facing with. Pigie Mungu simu, mwambie ee Mungu, Baba yangu, asante kwa mahali hapo uliponifikisha. Ee Bwana, naamini kule ninakotakiwa kufika, sijui nitafika vipi, ila ninaamini kwamba utanivusha. Utanivusha namna gani? Nimebaki kwenye mikono yako, ee Bwana. I don't have a power to save. Na kutumainia wewe ambaye ndiye mwanzilishi wa safari yangu, hujawahi kuniacha siku zote. And then on that moment of thanksgiving, katika zile nyakati za wewe kumshukuru Mungu, utaanza kuona kuna milango inaanza kuanguka. So my brother, sister, mama yangu, baba yangu, unanisikiliza kijana, inawezekana uko kwenye changamoto ambayo imekusumbua kwa muda mrefu, aidha ni ugonjwa au ni hali ngumu ya maisha. Ninachoweza kukwambia, hali ngumu haijawahi kudumu milele. Mungu peke yake ndo ambaye anadumu milele. Kwa hiyo mwamini Mungu wa matendo makuu kwamba on that moment of thanksgiving ataachilia muujiza katikati ya jaribu ambalo wewe unalipitia, katikati ya huo mlango ambao umeuona umefungwa. Mungu ana uwezo wa kufungua huo mlango. On that darkness you are, kwenye hilo giza ambalo upo, Mungu ana uwezo wa kufanya njia katikati ya hilo giza. Don't afraid the situation. Don't afraid the burden situation you are facing with. Trust in God and He will deliver you in your life. Haijalishi umekaa hapo kwenye hilo jaribu kwa muda gani, God is still able. Ana uwezo wa kufanya, ana uwezo wa kuumba tena, kufufua tumaini katika ule mti uliokatwa upo uzima. Biblia inasema katika ile Isaya 43 mstari ule wa 18 na 19, Mungu atafanya njia ya jangwani na mito ya maji nyikani. Kwa hiyo kwenye hilo jangwa ambalo unalipitia, don't lose hope. Usipoteze tumaini, mwamini Mungu wako. Usipoteze tumaini, mwamini Mungu wako usiku na mchana. Haijalishi umepita kwenye hilo jaribu kwa muda gani, ila mimi niko hapa kukuaminishia kwamba Mungu ambaye amekuwa mwaminifu kwangu atakuwa mwaminifu kwako pia. Don't afraid, usiogope. Our God is still able and our God is still watching over you. Aramaya. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.